Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Wa bisanadil muttasil ila Jalaluddin al-Mahalli nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid darain amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. La yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina 'ala alqa'idina ajran 'azima. Sadaqa Allahu alazim. Bado tuko katika aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza umuhimu wa kujitolea kwa anayeweza kujitolea kwake yeye, na anaeleza aya inatuelezea namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza tofauti ya anayekaa katika kufanya yatakiwayo, wanakuwa na tofauti gani na yule ambaye kwamba anajiharakisha, anajituma, anahangaika ili kufanya jambo ambalo kwamba latakiwa katika sharia. Hawatolingana siku zote anayesaidia wenzake, anayetanguliza maslahi ya wenzake kama anaojitengezea maslahi yake yeye mwenyewe. Haiwezekani. Sababu siku zote wewe huwezi kukusudia kumfikishia mwenzako mazuri yoyote, ila hakika wajifikishia wewe mwenyewe. Wewe unaona umemsaidia yeye, umemuelimisha yeye, umemuongoza yeye, umemuingiza katika Uislamu, umemuonesha njia ya usawa. Kumbe yote yale ulioyafanya umejikreatia mwenyewe nafasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wamfanyia mwenzako, lakini kumbe wajifanyia wewe. Wewe wamtengezea mwenzako, kumbe wajitengezea wewe. Wewe wamsaidia mwenzako, kumbe wewe wajisaidia wewe. Wal aksu bil aks. Na kinyume pia chukua. Wewe unaona unamkera yeye, unamuudhi yeye, unamharibia yeye, umemvunjia yeye heshima, kumbe unajivunjia wewe, unajiharibia wewe, unajikosesha wewe, unajirudisha nyuma wewe, unajitukanisha wewe. Hivi ndiyo hali ilivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, bwana, nyinyi msijione mkaona wale wenzenu wanaokwenda mbio kwa kuweza kuinusuru hii dini kwa mbinu tofauti tofauti, wako sawa na wale ambao kwamba wamekaa wanawatazama tu. Haiwezi.
La yastawi, hawalingani. Alqaiduna, watu ambao kwamba wao watakuwa na sifa ya kuitwa sifa kuwa yeye ni qaid, mwenye kukaa. Na hapa utaona Mwenyezi Mungu aliwachagulia sifa hawa wanaojiita wao ISIS, wakajiita Al-Qaida. Qaida ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amesema huyo sio mwenye jihadi. Angalieni hii hikma tu, Mwenyezi Mungu hakuwapa jina, wakajikubalia wao wenyewe wakajiita nani? Qaida, wenye kukaa. Na Mwenyezi Mungu asema la yastawi alqaiduna, hawalingani wale ambao wakaa wao wakaacha kusaidia kufanya yenye sawa. Maana kama tulivyozungumzia jana, makusudio ya jihadi si kuua, makusudio ya jihadi ni kusacrifice. Namna gani wewe utaweza kuwasaidia wenzako katika kuwaelimisha? Namna gani wewe utaweza kuwasaidia wenzako katika kuwaingiza katika dini? Namna gani utaweza kuwasaidia wenzako katika kuwaondosha katika ujinga, kuwaondosha katika mabaya, kuwaondosha katika machafu, kuwaondosha kwenye giza? Hii yote ni jihadi. Lakini ukiwa wewe utafahamu jihadi mmoja kwa moja kwamba jihadi ni piga ua, hujafahamu wewe, hujasoma. Rudi ukasome, tafuta mwenye kukusomesha, tafuta mwalimu wako nani. Jana tuliambiwa kwamba leo tuandae kipindi cha kuelezea Sulhul Hudaybiyah, na Sulhul Hudaybiyah ndio hoja kubwa sana ya kuonesha kwamba lengo alotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si jihadi, hudna, peace, kukataza vita kwa muda wa miaka 10, hakuna kupigana. Miaka 10 mtuwekeane mkataba, hakuna kupigana, na Mtume akubali. Kama ilikuwa dini imekuja kwa jihadi, kwa nini akatae? Sayyidina Umar awe mkali, amwambia Rasulullah, awalasna ala alhaq awalaysa hum ala dalala. Mizania ya Sayyidina Umar, mtazamo wa Sayyidina Umar, anaona kwamba maadamu mimi niko kwenye haki ni kumuua tu alokuwa kwenye batil. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtizamo anauona, si wanauona Sayyidina Umar na mfano wa Sayyidina Umar kwamba kuja masala ni hamasa, kutaka kuhamasisha, masala ni kutaka kuchapa, masala ni kutaka kuua. La, masala sivyo nyinyi mnavyokisia. Masala yako juu zaidi ya hivyo. Waislamu walioingia katika hii hudna iliyopatikana, huu mkataba wa kuwa hakuna vita, si Waislamu waliopatikana wakati wa vita. Waislamu kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam asilimu, Mtume kuanzia atumilizwe kuambiwa fasda' bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Sasa toboa dini, elezea. Hawajasilimu kuliko kuanzia baada ya Sulhul Hudaybiyah. Kwa hii miaka ilikuwa kuna hudna, hakuna vita, kumekatazwa vita. Kwa nini waingie kwa wingi na ikiwa Uislamu watakiwa jihadi? Kwa nini hawa waliokuwa wa kipindi cha jihadi hawakuwa ni wingi, hawa ndio wingi? Kwa sababu lilokosekana kwa umma si jihadi, lilokosekana kwa umma ni lile alokuja kulikamilisha Mtume, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Na wewe utaona kwamba jihadi sio lengo la dini za Mwenyezi Mungu. Hupati wewe kwenye Qur'ani ukaona kwamba Mtume alipigana jihadi, utakuta ni Talut peke yake. Hujawahi kuona aya inaelezea Nabii Allah Isa kapigana jihadi, Nabii Allah Musa kapigana jihadi, Nabii Allah Ibrahim kapigana jihadi, Nabii Allah Nuh. Hakuna. Kwa nini we hakuna? Sababu sio msingi uliokuja wa kuitangaza dini kwa jihadi. Ni matukio ya kuwa hawa majamaa ni wabaya, na ndio utakuta kwamba mara nyingi wewe utakuta ni sehemu ambazo kwamba mtume kafuatwa au mtume ameenda kukomboa, kafuatwa au kwenda kukomboa. Hiyo Sulhul Hudaybiyah asli yake kupatikana ni kuwa Mtume swalla sallam sasa aliandaa baada bai'atur Ridwan, kusikia Sayyidina Uthmani kashikwa. Haya jamanini, Sayyidina Uthmani kashikwa. Sasa mawili sasa hapa hakuna tena mazungumzo. Masahaba wakubali kumbai, wakambai chini ya mti, wakaweka kila mmoja mkono wao, Na Mtume swalla sallam akaweka mkono wa pili akasema, na hunu ni mkono wa Uthman. Bakhti yake Uthman, mkono wake, mkono wa Mtume ukawa ndio mkono wake. Maanake yeye kungekuwa na tukio kama hili la mwingine yoyote hangechelewa kunibai. Kwa hiyo mimi kuwasadikisha kwamba Sayyidina Uthmani kila jambo langu yuko nyuma yangu, huu mkono wake. Lakini Mtume swalla sallam alimtuma Sayyidina Uthman kusudi kuambia kwamba Muhammad yuaja hata kivita, bali yuaja hata umratul qadha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia hawa waliojichagulia jina tu kwamba wao ndio wakombozi wa dini, kuwapa jina ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hakulisifu. Alisema la yastawi alqaiduna, hawakulingana hao wanaojiita wao ni qaida, ni wenye kukaa kwenye jihadi, hawataki kuisambaza dini itakiwavo, hawataki kuifahamisha dini itakiwavo, hawataki kuielewa dini ndivyo ilivyo. Hawa hawatoweza kulingana. Minal mu'minina, ikiwa wao katika mu'minina, hao hawatolingana. Ghairu uli dharar, ama wale ambao kwamba wao wana matatizo. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-maridhi harajun, hawa ambao kwamba wana matatizo, kipofu, kiwete, si uita kiguru, sijui nyinyi mnamuitaje huko, ndio kiguru, manake anaenda na mguu mmoja, kiguru. Kadhalika mtu ambaye kwamba amepoza, yoyote ambaye kwamba ana ila, ana madhara ambayo kwamba madhara kama yale hayatoweza kuthubutu katika jihadi, huyu hayumo. Lakini yule ambaye kwamba yeye anao uweza wa kuweza kuthubutu katika jihadi, huyo hatolingana. Walmujahiduna fi sabilillah, aliyekaa nyumbani au anayesema yeye yuwapigana sivyo kwa njia ambayo kwamba imepangiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayesambaza jihadi siyo jihadi ya Mungu, huyo hawezi kulingana. Walmujahiduna fi sabilillah, na wenye kupigana kwa ajili ya kuieneza njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo wengi ni mujahidina an sabilillah, wanatishia. Zamani watu walikivutia Uislamu. Salahuddin al-Ayyubi alipoikomboa Baitul Muqaddas, ajala Allah bil faraj inshallah, itakombolewa Baitul Maqdis, usiwe na hamu, usiwe na hamu, usiwe na hamu, itakombolewa. Manake huu ni waadi Mwenyezi Mungu ameuweka, Mtume swalla sallam ametuambia. Lakini we kuwa na hamu wewe, Mungu akujalie uwe ni ahlia ya kuweza kuwa lao ikifika wakati wa kukomboa, na wewe uwe ni mtu wastahiki. Ahmad Deedat safari moja alikuwa akifanya hiwar. Hiwar mnahitaji dialogue, ha? Mdahalo na Mkristo na Myahudi mmoja. Ahmad Deedat akamwambia, nyinyi Mayahudi kwenye vitabu vyenu si vimeandikwa kwamba kuna siku hii Baitul Muqaddas itarudi mikononi kwa Waislamu? Akamwambia naam. Sasa kwa nini muwatese? Si muwape wenyewe? Amwambia, lakini hebu elezea, kumeelezwa ni wakati gani? Ushafika? Wako hao ambao kwamba si twastahiki kuambia shikani wenyewe Baitul Muqaddas. Usiseme neno hilo tu, usisome hiyo sentence kisha ukanyamaza, kwamba kuna wakati imeandikwa katika vitabu vyetu kwamba sisi wenyewe Mayahudi tutawakabidhi Waislamu Baitul Muqaddas, lakini wakati Waislamu wakiwa na sifa gani? Hebu imalize hiyo sifa. Akamwambia wakati itakapokuwa alfajiri yao ni kama Ijumaa yao. Akamwambia mkifika namna hiyo, ikawa swala za alfajiri zaswaliwa misikitini kama namna zinavyoswaliwa swala, njoni muichukue. Sasa leo tutapiga kelele, wametudhulumu. Tumejidhulumu sisi. Walakinna nnasa anfusahum yadhlimun, sisi wenyewe ndo tunajidhulumu. Sifa hii imewekwa. Lipi litufanyalo alfajiri tusiswali kama swala ya Ijumaa? Ukiuliza jibu kwa nini? Sema misikiti imekuwa mingi.
Huo huo msikiti huo huo, hebu uangalie magharibi, adhuhuri ndio alfajiri. Maana swala hizi mbili mashallah ndio adhuhuri na magharibi mara nyingi, au ikiwa si magharibi, mara nyingi utakuta kipimo cha msikiti ukitakujua msikiti huu waswaliwa kiasi gani, angalia adhuhuri na isha. Usipopata katika hizi swala tatu huna tena kipimo kingine, maanake swala la alasiri usitegemee. Wengine kazini hutoka mapema, wengine kazini huchelewa, wengine kazini hawatoki kabisa, wengine wakitoka enda kuswali nyumbani. Lakini vipindi hivi vitatu sana we kisia, adhuhuri, magharibi, isha, ndio utaujua msikiti. Msikiti huu waswaliwa kiasi gani. Lipi litufanyalo ile misikiti isiwe swala alfajiri nayo ikapata kipimo hicho? Ule mtaa hauna watu au vipi? Ala kulli hal, sio mada yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii aya aliteremsha ilikuwa na sababu. Kulikuwa na kisa kilipatikana katika aya kama hii, kuteremka aya kama hii. Na hii ndiyo mafundisho yatuonesha Qur'ani kwamba Muislamu siku zote unaposikia fadhila ya jambo lolote ukajikuta wewe humo, tafuta njia, kwa nini mimi nsiwemo? Njia gani mimi weza ikaniingiza na mimi nikayapata mambo kama haya? Kwa mfano, naposikia Mwenyezi Mungu anaelezea fadhila za wanavyuoni, kwa nini mimi sipati hizi? Mi babangu hakunisomesha. Shekhe, nawezaje na mimi nikapata fadhila hizi? Maana mimi nazitaka na mimi. Maana leo akaja mfanye biashara hapa akazungumzia biashara tofauti tofauti. Wewe una biashara nyingine, utaweza mfuata pembeni yule mzungumzaji, sio? Mwambie bwana, mimi nikitaka kuanza hii biashara nianze vipi vipi vipi, kwa sababu hamu yako ni si biashara, au sio? Sasa ukisikia fadhila zinatajwa, fadhila za wenye kuinuka usiku, fadhila za wenye kutoa sadaka, fadhila za wenye kufuturisha watu, fadhila za wenye kuelimisha watu, mimi sina elimu, nitakuwaje kuwaje na mimi nipate fadhila hizi? Masahaba walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, au sio? Ya Rasulullah, hawa wenye mali wametutangulia kwa fadhila nyingi, yasumuna kama nasum, wao funga kama si tufungavyo, wayusalluna kama nusalli, wao huswali kama namna si tunavyoswali. Lakini wao yule utamsikia amemwalika huyu leo, kaalika watu watano, we mwenyewe utafuta mwenye kumwalika, utapata fadhila za kufuturisha? We mwenyewe watafuta leo msikitini, ukikaa angalia nani atanishika mkono, kweli utapata thawabu za kufuturisha mtu? Sasa katushinda hapa, hawa matajiri wametushinda hapa, sisi na sisi tufanye nini? Maskini ya Rasulullah, twataka thawabu kama hizi. Umeona? Angalia kipimo cha masahaba na kipimo chetu. Wanakimbilia nini? Wenzao wanapata siku ya Rasulullah, sitotaka pesa. Wao wawe na pesa zao. Sisi tatizo si kuwa hatuna pesa, tatizo hatupati zile thawabu wanazozifanya wao, kwa sababu wao wanao uweza wa kulisha, wanao uweza wa kuvisha, wanaoweza wa kutibu, wanaoweza wa kumsaidia mtu hili na hili, wanaoweza wa kujenga misikiti, wanaoweza wa kujenga madrasa, wanaoweza wa kusaidia walimu. Sisi hatupati thawabu kama hizi ya Rasulullah, twazitamani. Masala ya kuswali, tutaswali kama wao. Kainuka usiku na mimi nitainuka usiku, kanishinda huyo? Akiswali raka mbili, taswali mbili, swali nne. Mambo manake hayanunuliwi, hayana gharama, usio ni afia kujitolea. Akisoma Qurani na mimi nitashika mswafu kama yeye. Yeye kashika mswafu na mimi nitashika kama yeye. Akifanya jambo fulani ambalo kwamba lategemea afia au akili, na mimi nitafanya. Lakini masala ni yafungamana ni pesa, sisi hatuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha dua, walete baada ya swala. Ukimaliza kuswali leteni dua fulani na fulani na fulani na fulani. Hai, maskini hao wameenda kwa Mtume wakapata ofa hiyo. Matajiri wakajua kwa maskini wameweza kwenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashtakia kwamba wao washindwa. Mtume akawapa dawa. Matajiri sasa kawa na wao waleta zile dua.
Matajiri, si nyinyi tatizo lenu kwamba sisi mwataka kuwa kama sisi, sisi tunalisha watu, sisi tunaelimisha watu, sisi tunasaidia watu, sisi tunajenga misikiti. Sasa na nyinyi mmepewa sehemu ya kupata ni wapi? Ni kutaja Mungu. Na sisi tushaijua hiyo mbinu, na sisi twataja. Maskini wakarudi tena kwa Mtume wakamwambia, Rasulullah, jamaa zetu na wao sasa wakimaliza kuswali wamekuwa wanaleta ule uradi. Sikiza matajiri hao. Matajiri hataki kushindwa. Sio matajiri sasa ukamwona mtu, maana wewe siku hizi imekuwa ni kipimo, ukimwona mtu baada ya swala anajiekaeka sana msikitini, jua na matatizo. Mwenye hela hana nafasi ya kukaa msikitini. Ukimwona mtu wewe kajichelewesha chelewesha msikitini, jua siku hizi kidogo mambo ya, na akichelewa sana jua kwamba kumbe mambo ya, vipi jamaa yetu, mambo yake vipi siku hizi? Maana Mungu hafai kutajwa ila kwa matatizo. Ndio tumechukua sisi. Mungu hafai kutajwa. Wewe ukionekana tu umebeba tasbihi, sio ustadhi vipi siku hizi mambo yamemharibikia haribikia, lakini mambo yakiwa sawa hata tasbihi inawekwa, ngoja wala isirudi tena, akirudi inshallah tutakutana mimi na wewe. La, haitakiwi namna hii. Sikia matajiri hao wa Mtume, wakati zama za Mtume matajiri ni hivyo. Ya Rasulullah, hawa matajiri wameisikia ile siri, ile linki ulotupa sisi na wao, jamaa ameshafanya nini? Umewasambazia. Ilikuwa hiyo ni linki ya maskini tu, sijui wameihag vipi. Mtume swalla sallam hapa akawaambia, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa siwezi tena, hii ni fadhila Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humpa atakaye, kumpa mtu akampa utajiri akawa na hamu tena ya kusaidia, akampa utajiri akawa na hamu kuutumikia ule utajiri katika mambo ya kheri, na huku akataka kufanya ibada kama wanavyofanya wasokuwa na utajiri. Hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Sasa nyinyi nendani na hii kudra aliyoandikia Mwenyezi Mungu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa elimu kwamba jamani, mkisikia mazuri yoyote na wewe huwezi kuyafanya yale mazuri, usiseme mimi siwezi sasa, ukamshukuru Mungu. Tafuta mbinu mpaka ujue kuwa hakuna namna ya wewe kutoweza kulifanya lile jambo. Sasa hii aya ina kisa. Kisa chenyewe chaelezewa Zaid bin Thabit ndo aloiandika hii aya. Zaid bin Thabit huyu asema ilipoteremka hii aya la yastawi alqaiduna, Umm Maktum akaja. Umm Maktum huyu alikuwa ni kipofu, yani kafifu albasar, ilikuwa haoni kabisa, hakuna tamaa ya kuona. Na huyu Ibn Ummi Maktum, subhanallah, wataka ujue kwamba ibada ni ladha. Ibada si kuona wala si kusikia, ibada ni dhauq. Angalia katika miujiza ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Ramadhani alituambia idha adhana Bilalun fakulu. Bilali akiadhini fanyeni nini? Kula. Ule mwadhini wa kwanza, si tunaita mwadhini wa kwanza na wa pili, si ndio? Bilali akiadhini mwadhini wa kwanza, kuleni, maana bado alfajiri haijaingia. Hatta yuadhina Ibnu Ummu Maktum fa idha adhana fa amsiku. Ibnu Ummi Maktum akiadhini mwadhini wa pili, musile tena. Sasa miujiza iliyoko ni hapa, miujiza kwamba Bilali kawekwa ni mtu anaona, aadhini wakati wa watu kula. Huyu ambaye kwamba kipofu kawekwa wakati wa kuambia sasa yeye alfajiri tayari. Na muktadha ilivyokuwa yatakiwa kwamba huyu Ibn Maktum hataki kosea, mtu haoni, kipofu hataki kosea, ngaa adhini wakati wa watu. Lakini la, huyu ambaye haoni ndo hakosei. Subhanallah, huyu ambaye haoni mimi ndo namweka katika timetable ya kutoa wakati ambao kwamba wakati kama huo uwe perfect. La, ukikosea wewe ushakosea kila kitu. Na huyu aonae, huyu anayesikia vizuri, huyu nimemweka wakati akikosea hakuna neno. Lakini hafai huyu anayeona kuwekwa kwenye wakati ambaye kwamba ndio wakati kwatakiwa mtu wa kisawa sawa. Wa kisawa sawa kwangu mimi ni yule ambaye ni kipofu. Subhanallah. Huyu Ibn Ummi Maktum Mtume sallallahu alaihi wasallam safari nyingine akitoka akenda katika jihadi, ndo anamwacha ndo amilun fil Madina. Bwana wewe utawasimamia watu. Kipofu simamie watu? La, kwa sababu mimi kwangu mimi kusimamia mambo ni moyo. Moyo hata kama macho hayaoni, moyo wa ule ambaye kwamba nimeukubali, huu ndio ni utakao. Ibn Umm Maktum alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi niona mimi kipofu, na wewe wasema yoyote atakaye kusikia muadhini lazima aende akaujibu. Sikujibu kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Akaujibu manake huo muadhini umekwambia wewe hayya alal falah. Kweli wewe wajua kwamba swala ndio falah? Umma watarajia kuongoka, umma watarajia kutengea, na hauna hauswali. Na Mungu asema, amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akiita watu wawaite kuambia hayya alal falah. Hakuna mahala ambako kwamba nyinyi mtaweza kufaulu ila hapa kwenye swala. Sasa wewe vipi ukisikia hayya alal falah wakubali kwamba falah yako kufaulu kuna alisada ni katika kuswali? Sasa wewe Mtume umetuambia utukisikia mwadhini tujibu. Mi kipofu, saa ingine sipati mtu wa kumshika mkono. Madina hakuna kabro, Madina hakuna lami, Madina hakuna ukuta kama hizi nyumba hapa waweza kutembea kushika ukuta, kushika ukuta, kushika ukuta. La, kuna miti, kuna mashimo, kuna hayawani wakitembea katikati ya mji usiku ya Rasulullah. Saa ingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maneno ya sawa sawa hayo, ruhusa usije. Ibn Umm Maktum falamma walla, alipompa kijongo, alipompa kishogo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, atasma'u nidaa lisala, wasikia mwadhini? Lakini akamwambia naam. Qala fa ajib, maadamu wasikia uko karibu wewe lazima uje. Ah, mi kipofu, njoo. Hakuna tena cha upofu. Mimi sijui ulipozungumza na mimi nilikuwa kifikiria vipi, niliona wewe uko mbali, hata mwadhini husikii. Unajua si mwadhini wa spika, ni mwadhini asimame tu adhini. Wewe wasikia mwadhini wenzako, njoo. Huyu Ibn Umm Maktum alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kakaa na wake zake wawili, Nana Aisha na Nana Hafsa. Angalia watu walivyokuwa na haya na watu walivyokuwa na heshima. Nana Aisha na Nana Hafsa alipokuja, au wengineo, lakini ni wake zake Mtume wawili sallallahu alaihi wa sallam. Walipotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hawa, kajifiteni. Wale wakamwambia Rasulullah, tujifite, mtu mwenyewe haoni. Sikia, yani wewe utamfita mtu ambaye kwamba mtu ajua una hakika atakuona, si ndio? Maana kama hawa wanawake wa kwetu siku hizi wana tabia huiteza dini dhihaka. Akimwona Muislamu atajifunika, akimwona ambaye si Muislamu, kama ile dini imekwambia asokuwa Muislamu si mwanamume, yani wamefika na jeuri akio, au saa ingine kabila ye kabila fulani akiona kabila nyingine, kabila hii haiwezi kunioa mimi, hayatajifuniki. Ikitokea ile kabila ambayo yaweza kumuoa atajifunika. Wako namna hiyo. Kiwa kwenu hakuna, shukuruni, kule kwetu wako. Kiwa yeye kabila fulani, maana yake nisije nikataja kwamba mbona umetutaja sisi, lakini ni kweli wako. Wao kina kabila alhumhum, basi akiona alhamham nena hawa sisi hawatuoi, basi atajiwacha wazi. Lakini ikitokea ile kabila kama la wao atajifunika huku iteza dini shere. Sasa sikiliza Ibn Umm Maktum, kisa chake yeye na wake za mtumi wawili. Mtume swalla sallam akamwambia ihtajiba anhu, kajifiteni. Wale akamwambia ya Rasulullah, innahu a'ma, he kipofu hatuoni. Mtume aliwazungukia akamwambia, na nyinyi mvipofu?
Sasa yeye hawaoni, je nyinyi na nyinyi hamumuoni? Hawa ni wake za nani? Za Mtumi. Ni mamama wa nani? Wa mu'minina. Sisi hatufai kuwaoa, waambiwa wamfiche kipofu. Kipofu mwenyewe ni swahaba aloaminiwa na Mtume akapewa muadhini. Anaambia hawa wake zetu sisi mbora zaidi kwa imani. Haya, hawa wanaume waliokuwa kwetu wamuogopa Mungu kushinda Ibn Ummi Maktum. Inqalabatil mawazin. Wenye haya waambiwa jifiteni, hawa wetu waambiwa jitokezeni. Subhanallah, kinyume, hatari sana, hatari. Haya imepotea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alhayau wal iman fi qaranin famata dhahabat alula tabi'at alukhra. Haya na iman ziko sanjare, yani ni vitu vakaa sehemu moja, ikiondoka moja ya pili lazima ifuate. Ni kama ulimi na masikio, yoyote asozungumza hawezi kufanya nini? Hawezi. Ukiwa wewe umeshakosa kuzungumza, jua hakika, usiulize je, usikia? Hakuna. Sisi tumuita abkam, bubu. Waarabu muita ajam, sisi kumuitaje? Bubu. Ha? Maana kuna bubwi na bu. Sisi hatuiti bubu. Sisi bubu mkifua ndio huitwa bubu, likiwa moja. Yakiwa mawili ni mabubu. Ule asozungumza huitwa bubwi. Bubwi mpaka unene bwi, ile bwi ndo alama kwamba yeye hajui kusema. Ala kulli hal. Kwa hiyo huyu moja kwa moja mtu akwambia fulani mbubwi, mwambie je, usikia? Haiwezekani, kuondoka huu na huu itafuata. Sasa haiwezekani mahala hakuna imani kuwe na haya, na mahala hakuna haya kuwe na imani. Haiwezekani. Ukimwona mtu hana haya, jua hana imani. Ukimwona mtu hana imani, jua hana haya. Usitarajie mtu hana imani awe na haya. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje, idha lam tastahi fasna ma shita. Kiwa huna haya fanya utakalo, sababu asli huna haya wewe. Sasa Ibn Umm Maktum akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kusikia fadhila za jihadi. Jihadi, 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 jihadi. Ya Rasulullah, mimi kipofu nitaweza kupigana? Si kwenda kuuawa mimi tu. Mimi kuuawa mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiona hali yake, akaona himma yake na masikitiko yake ya kukosa fadhila ya mambo kama haya, daraja ya vitu kama hivi vitukufu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ghairu uli dharari, msijali hawa wasolingana na mujahidina ni wale qaiduna ambao kwamba hawana sababu yoyote, wao kazi yao ni kukaa. Ndio tukasema kwamba hawa Alqaida na wao wamekwenda kuipa jina ambalo kwamba silo, si la, lakini ndio lao, sababu qaid si mujahid, qaid si mujahid. Sasa wao wenyewe wamejipa jina qaid si mujahid. Hawa kazi yao ni izhaqi arwah, ni kupoteza roho za watu bighairi sabab, na hawabagui uwe na la ilaha illallah usiwe na la ilaha illallah. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimwambia Usama, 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 hib ibnu hibbi Rasulillah, madha satasna bila ilaha illallah. Hebu niambie, utakwenda kufanya nini wewe? Utakwenda kuiulizia nini la ilaha illallah ikija ikukushtaki kwa Mwenyezi Mungu? Na huyu alouawa kasema la ilaha illallah umri wake mara ngapi? Moja tu. Tena siyaqi alwad'i, ile mtazamo wa mazingira panakubali kwamba yawezekana kuwa kasema kuogopa upanga. Manake yule bwana alimwambia Mtume swalla sallam, innama qalaha khawfan min as-sayf, kasema kaogopa upanga bwana. Ameona mmemshikia upanga kato la ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ona afadhali ajua kisha kusema hini nishaokoka mimi. Mtume swalla sallam asema fa idha qalu asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam, Wakisha kuisema washahifadhika, mali yao yashahifadhiwa, damu yao ishahifadhiwa, cheo chao kishahifadhiwa, illa bihaqi lislam wa hisabuhum ala Allah. Wakiwa na matatizo mengine yote si kazi yako, watakaye kuwahesabu nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si wewe. Sema lakini wao akashasema la ilaha illallah, ashasema Muhammadur Rasulullah, achana naye. Inna ilaina iyabahum thumma mbona hamuitoe kwa thumma inna alaina, alaika wala alaina? Alaina. Mungu asema ni sisi, au wewe uko pamoja naye? Mbona muhesabu mtu? Yeye akashakwambia thumma inna alaina hisabahum, ni juu yangu mimi. Kama wewe uko na yeye, kama yeye kakuchukua na wewe ni counter wake, sawa. Lakini si tunajua hana mshirika katika kumkaunti mtu. Yeye mwenyewe ndo atamuhesabu kila mtu. Yeye mwenyewe ndo atamuhesabu. Sasa kama wewe umechaguliwa, hatuijui siri hiyo, lakini sisi tutakwambia bwana, umejichagulisha jambo ambalo kwamba ni hali Mungu hakulitangaza katika Qur'ani wala mtume hakulitaja katika hadithi. Mungu asema ni yeye kazi yake. Kwa hiyo wewe yoyote akisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, khalas, good sakit, nyamaza, hisabu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu Usama akaenda kaua bwana, piga panga jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, aqataltahu baada an qala la ilaha illallah, wewe umemuua baada ya mwenzako kashasema la ilaha illallah. Sema ya Rasulullah, inma qalaha khawfan min as-sayf, kasema anaogopa upanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, ashaqaqta sadrahu fa'alimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf, ulimpasua kifua ukajua kasema maneno hayo kwa kuwa anaogopa upanga? Kasema hakusema? Amesema. Ulijuaje wewe umepasua moyo wake? Wewe umekuwa una skani ya kuskani moyo kujua huyu kasema kwa ikhlasi, huyu akusema, huyu mnafiki, huyu mkweli. Wewe una mizani hiyo? Khalas, yeye kasema. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sijui utakwenda kuifanya nini siku ya kiyama, la ilaha illallah. Huyu asema nimetamani namna mtume vile alivyokuwa akinilaumu, nilitamani sijazaliwa. Atamani hajazaliwa. Kaua mtu siku moja tu kasema la ilaha illallah. Hawe wajaua watu wako msikitini umri, watu wengine wametokwa na nyele nyeupe kwa la ilaha illallah. Utakwenda kusema nini kweli kwa Mwenyezi Mungu? Tahadharini sana. Tutahadharini sana, haswa vijana wamekuwa wanaingizwa katika mtego mbaya sana, mtego wa hatari sana. Wamekuwa wakiambiwa kufa kwenye jihadi, kufa kwenye jihadi. Man kharaja talib alilm fahuwa fi sabilillah ila an yarji. Sikiza wewe, wataka kweli jihadi, sikiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kutoka kwenda katika kutafuta elimu, kifo kikamfikia, hufa kwa kwenye, amekufa ni shahidi, na huandikiwa thawabu za jihadi mpaka arudi kwao. Na kubwa zaidi, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja watoto wawili. Ya Rasulullah, tunataka kwenda kupigana jihadi. Ha? Taenda kupigana jihadi. Nyinyi mtaenda kupigana jihadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza mmoja, we, wazee wako ahayun walidaka? Wazee wako wako hai? Akamwambia naam ya Rasulullah. Wanao mwenye kumwangalia? Akasema la. Qala fafihima fajahid. Fafihima fajahid. Wewe unataka jihadi? Jihadi utaipata katika kuwatumikia wazazi. Hawa wengi waliokwenda vijana waliokwenda kujitupa kwenye majanga kama haya, utakuta ni vijana walikuwa hawasikilizi wazazi wao. Jihadi, Mungu Mtume ametuambia fafihima fajahid. Jihadi yako wewe ni kupigana na wazazi wako, kuwatumikia. Kule kuwatumikia wazazi ni jihadi bora. Lakini la, sisi jihadi kasarnahu fi mafhumin wahid, ni mafhumi kwamba tuue watu tupate chochote. Si hayo jamanini. Ilmu, wako wapi vijana katika ilmu? Wangewahamasisha vijana wakawa kila mmoja atakaye kusoma elimu ya akhira, awe karibu na kumjua Mola wake, awe karibu na kumjua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waielewe tarehe ya Uislamu kisawasawa. Wangewahamasisha katika jambo hili. Leo kuhamasisha kwenda kwa Kuwatia katika mambo ambayo kwamba la, yani hayastahiki wala hayapendezi wala hayafurahishi. Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atuokoe na fikra mbovu kama hii iliyoingia. Kwa hiyo Zaid bin Thabit asema, mimi nilipokuwa nikiandika hii aya ikiteremka, la yastawi alqaiduna, yeye alikuwa kwa amekaa pembeni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhashiyathu sakina, na ilikuwa na kaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kawaida wakati ikiwa wahi waja yuachukuliwa kama na utulivu. Sasa ule wahi ukija, Mtume huwasie tena yule mtume akiwa kwenye mnyama tabruku naka, ngamia lazima apige magoti, hawezi ile humula, ule uzito wa wahi ngamia hawezi kuubeba, lazima akae. Sasa asema mtume alikuwa amekaa namna hii, kainua kama mguu namna hii. Zaidi amekaa kama Ustaz Samiri vile alivyokaa karibu yake hivi. Mtume ukamchukua ule wahi ulivyokuwa wateremka, hili guu likateremka sasa, likamteremkia guu la mtume likateremka kwenye paja la nani? La Zaid. Asema Zaid, nikahisi kama ule mguu wangu umevunjika, nimeteremkiwa na mawe, kitu kizito sana, kwa ule uzito wa wahi. Hata yasemekana kwamba safari moja Mtume swalla sallam alikuwa ataka kitu, akamwambia Sayyidina Ali apande amuinue. Sayyidina Ali akamwambia, la ya Rasulullah, mimi sistahiki kukupanda wewe, wewe panda mimi. Akamwambia huwezi kunibeba. Ya Rasulullah, siwezi wewe. Kwa Sayyidina Mtume akamwambia haka uangalie. Hakika Sayyidina Ali akamwambia hainuka. Akamwambia Rasulullah, siwezi kunyanyuka, siwezi kuinuka ya Rasulullah, basi tosha. Alikuwa mzito Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ana uzito ule wa wahi. Kwa hiyo asema huyu Zaid na hii maelezo haya yote utaona pengine sasa yote ya nini, lakini dika fi ta'bir. Wakati ukaenda kumuelezea mtu sema nilikwenda nikampa ile habari na yeye alikuwa amekaa na mkono ameweka ameshika hivi, usione ni jambo la kijinga, awe na yote wewe niambia tu nimemueleza. La, nakupa kitu kwa tafsil in details, ile yaaminika zaidi kuliko kaenda nakwenda nikamwambia, ehe, umwambia anamwambia kwa dirishani kama si aliyoko ndani. Umeona? Na kuna wengi waona washafikisha litakiwalo, kumbe sivyo. Waweza kwenda ukamuita kwa dirishani, fulani Izuddin, naam, waambiwa na baba hivi hivi, sawa, kumbe kujibu miskini uko usingizini, hata habari hana. Magharibi mmekaa mwamsubiri, mbona hajaja, mbona hajaja, mbona hajaja. Wewe lakini umekwenda kumwambia, wallahi ninamwambia na ananiambia sawa. Ukionekana vipi bwana, tumekualika bwana. Nani alikuja kunialika? Fulani si alikuja akakuita? Nilikuwa mmelala mimi hata sijui kama ameniita. Wewe umekwenda umesema mwambie, nimemwambia. Ulimwambia wapi? Alikuwa nje kwenye dirisha. Haula wala quwwata illa billah. Umeona? Lakini sasa ingekuwa yeye ameenda akamwambia, akamuona kwa hali gani, kisha akaja akaelezea, ndio baba mmekwenda, walikuwa wanazungumza na mtu, nikamngojea akanambia subiri mmalize kuzungumza nao. Ona ile dika fi ta'bir, ile ndio yazidisha katika thika. Ndio kaona wale ruwat alhadith, wale wapokezi wa hadithi walikielezea mpaka wakielezea kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, wakielezea alikuwa amevaa nguo kadhaa. Na ndio kaona wewe Uislamu mpaka imewekwa sharti mtu anapokuja kutoa ushahidi aambiwe, shahidi wewe ulikuwa wewe ni shahidi? Mimi ni shahidi. Na wewe? Na mimi ni shahidi. Haya, njoo wewe mwanzo. Waitwaje wewe? Mimi naitwa Ali. Njoo. Ulishuhudia wewe? Nilishuhudia. Wakati ya kuozeshwa alikuwa amevaa nguo gani? Alikuwa amevaa kanzu. Rangi gani? Nyeupe. Na kofia nyeupe. Alikuwa ameekelea kibla mwenye kuozesha au mwenye kuozeshwa? Mwenye kuozesha ndo alikuwa ameekelea kibla. Mwenye kuozeshwa alikuwa hakuwekelea kibla. Hanenda. Aje wa pili, akikosea neno moja tu, ushahidi umeenda na maji. Ushahidi sasa tunataka ile dika fi ta'bir. Na hapa ndio matatizo mengi. Na kwa nini mpaka Uislamu ukaweka namna hii? Ili mambo yakithibitishwe yathibitishwe sawa sawa. Nyinyi mashahidi kweli, mmoja mtoe ushahidi ndivyo ilivyo.
Sio takhmin, sio kununua watu tu ndiani, twendeni bwana. Nyie hamniamini mimi kama ni ustadhi? Ah, ustadhi bwana, wewe ustadhi wetu bwana. Twendeni. Mkatukuliwa, msemeni mimi nimeoa. Haya. Wakienda wakipambana na kadhi ambaye kwamba amesoma kisawasawa, akawajadili, watafeli. Nakumbuka kisa bwana mmoja aliua mtu mbele za watu. Kaua mtu mbele, yani uwanja wa mpira. Mpira watu wamejaa, akaenda kaua. Akapelekwa mahakamani bwana. Unajua tena mahakama chao wanataka nini? Uthibitisho, au sio? Wakaambiwa bwana, wewe bwana umeua wewe. Mimi. Akamwambia wewe umeua tena umeua, hapa imeandikwa statement uwanja wa mpira. Mimi ni uwanja wa mpira na wazimu mimi. Wewe bwana umekamatwa umeua uwanja wa mpira. Akamwambia mimi sijaua. Wako mashahidi. Akamwambia wataka wangapi? Maana uwanja wa mpira. Akamwambia kila wakiwa wengi mbora. Tukuletee wangapi? Akamwambia kila wakiwa wengi mbora. Asema wewe. Akamwambia mimi nileteni kiasi cha kuweza kuingia kwenye mahakama. Wakajazwa kweli mashahidi. Kila mmoja alikuweko, likuweko, likuweko. Mulikuweko. Wakaambiwa mulikuweko, lakini nyinyi? Akamwambia naam tulikuweko. Yule bwana akaambiwa wewe wataka kuwa hawa mashahidi. Kwa nini wataka mashahidi wengi? Akasema nataka wajazwe hapa na swala moja tu. Wakilijibu hilo swala basi mimi nitakuwa nimeua, wasipolijibu utakuwa mimi sijaua. Akamwambia sawa. Watu wana confidence kwamba jamaa kaua mahakamani, kaua uwanja wa mpira. Wakasimama pale, nataka wote waniangalie mimi. Wakainua vichwa watu. Wajua tena mahakamani, wajua uzuri wa mahakamani, ukiwa mahakama ya kisawa sawa, ukitoa sharti lazima, ukisema naomba koti simame nyamae dakika moja, watanyamaza. Haki yako ile wapewa, sio zetu. Wewe acha jeuri hapa, wewe umeua kisha unasharitisha. Ana haki. Haya, nyinyi muna hakika mimi nimeua? Muna hakika ni mimi niloua? Muna hakika fulani ameuawa? Akamwambia hoyo nyuma yenu nani? Hoyo nyuma yenu nyinyi sema mmemuua, si hoyo nyuma yenu? Wale wote wakazunguka. Akasema kama walikuwa na hakika wangezunguka hawa? Kama walikuwa na hakika. Wewe una hakika babako amekufa, mtu akwambia babako Samir, ule si babako, utazunguka? Ha? Mpaka walipozunguka. Mimi nikwambie una hakika wewe babako Omar, sio yeye babako amekufa? Nikwambie Omar, babako huyo yuapita hivi sasa, utazunguka umwangalie? Sasa nyinyi mna hakika mimi nimeua. Mbona naambia ule nilomuua si wewe nyuma yenu nyote? Ambia bwana jaji, simekwambia hakuna mashahidi hawa wamenitengezea mimi. Mtengezea kesi. Muona dika fi tabir. Sasa huyo aelezea mpaka namna mimi nikaandika. Nilipoandika, alipokuja huyo Ibn Maktum, ya Rasulullah, lakini sisi ni vipofu, kwa nini na sisi hatuwezi kwenda jihadi? Kwa nini tusipate? Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia hawalingani alqaiduna, wenye kukaa, minal mu'minina, wakiwa katika wauminina wao, ghairu uludharari, hawa hawamo wowote ambao kwamba wao wana matatizo, hawatoki katika wale ambao kwamba tumewasifu, ni wale ambao kwamba wao wako sawa. Walmujahiduna fi sabilillah, hawalingani wale wako sawa, wale ambao kwamba wao wako sawa katika kupigana jihadi, lakini wasende. Na hapa jana tulielezea kwa nini Mwenyezi Mungu akaabir kwa la yastawi alqaiduna, kwa sababu tukasema kwamba kinyume cha qu'udi ni nini? Ni qiyam. Qu'udi kinyume chake ni qiyam, si julus. Julus kinyume chake ni kulala. Jalasa, yani alladhi yastayqidhu yajlis, ule anayeamka hukaa. Walladhi yaqumu idha qa'ada, yani idha inhana yuqalu qa'ada, akiinama chini huambiwa amekaa. Na ni kwa nini ikawa qu'ud na julus na qiyam? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hata katika Qur'ani aya nyingine amesema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, hakunena wa julusan, qiyaman wa qu'udan. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu asema la yastawi alqa'iduna? Sababu yatakiwa wewe siku zote uwe ni qaim, tantadhiru aljihad, siku zote wewe uko tayari, wangojea jihadi wakati gani uende. Na ndipo hapa sasa wanazuoni akatwambia Maadamu watakiwa uwe ni qaim, ni kwamba watakuwa saa zote uweko active. Usingojee mpaka ikiwa tayari sasa jihadi, kwa sababu ikiwa jihadi tutaizungumza ni mujarradi wa kupigana, basi mpaka upewe habari. Ikiwa jihadi ni mujahada binafsik, upigane na nafsi yako kutokamana na kula riba, kutokamana na kula haramu, kutokamana na kutazama haramu, kutokamana na kuchukia mwenzako, Muislamu mwenzako, kumghushi mwenzako katika biashara, kumnyang'anya mwenzako katika mali yake, kusengenya, kutongeleza namima, kuangalia kitu cha haramu, kusikiliza masikilizi ya haramu. Saa zote wewe uwe tayari, uko attention saa zote. Ukiona wamkataza. Dawa ila Allah jihad. Wajua kuna watu huona kama dawa ila Allah si jihad, au huona dawa ila Allah mpaka uwe mtu wa tablighi, au dawa ila Allah mpaka uwe msikitini. Umeona mwenzako wazungumza mambo mabaya, mwambie jamanini, ni haramu hiyo, kwa lugha nzuri. Waona wenzako watazama kitu cha haramu, dawa ila Allah hapo yatakiwa. Dukani wewe dawa ila Allah, uwe mkweli, uwe mwaminifu. Attajiru aminu saduqu ma'a shuhadai yauma alqiyama. Ndiani ifsha'u salam, dawa ila Allah. Ukimwona mtu sema yule hajui kusalimia mtu, wewe jua wewe. Yule hajui kutabasamu na mtu, wewe jua wewe. Wajua maradhi mengi tulionayo sisi ni kila mtu kwamba ataka kusimamishiwa haki yake. Ukitaka kuishi kwa raha, jijue wewe huna haki ya lazimu mtu kufanyia. Ukitaka kuishi kwa raha, jua wewe huna haki ya lazimu. Asli wewe nani mpaka ufanyiwe? Asli wewe nani? Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mtoto mdogo alikimshika mkono akaenda naye atakapo. Hata mtumwa akimshika mkono akimpeleka atakapo. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati sija kuwachelewesha, leo mwisho, kesho si mimi, mtakuja amuji. Shauri yake atakaokuja kesho. Ukija ukikuta hakuna mtu hapa utanisamehe. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea barabarani, akamkuta kijakazi, sijui nyinyi mwamuita mtumwa wa kike, mwamuitaje huko ama mwamuitaje huyo huyo vipi? Ni kijakazi, huyo huyo kijakazi. Sasa akamkuta kijakazi walia njiani, walia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama. Wewe mara ngapi ushawahi kumwona mtoto, si mtumwa, mtoto tu walia njiani ukasimama? Saizi ashafanya fujo kwao, muulize. Pengine miskini kaumwa na sisimizi, kaumwa na scorpio, kaumwa na nyoka. Wewe ukipita tu, hayo ni mitoto hii sosikia siku hizi ishakorofisha. Uulize, vunja vunja, yani safari zako zote, una nini? Mbona walia? Mwenzangu kanipokonya kadhaa kadhaa kadhaa. Sio mhukumu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mwanamke huyo analia njiani, una nini? Kamwambia mimi nimetumwa, wale walonituma wamenipa pesa, pesa zimenipotea. Sasa najua huko hakurudiki, manake simbati nitakazokula. Yako majumba namna hii bwana. Huyo mtoto aweza kumkuta ayualia kwamba katumwa, amepewa hela, hela imempotea, hajui njia namna gani ataweza kufanya nini kuingia nyumbani. Manake kile kichapo atapewa kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Haki ya Mungu. Wako wazee namna hiyo bwana. Mzee mtoto akichelewa tu mwanzo, mbona umechelewa? Bah, hajajibu. Sasa nataka kujibu nini? Kisha amwambia mbona ujibu? Sasa nijibu nini? Ushanitia kibao. Wallahi wako watu namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa pesa akampa, haya nenda kanunue. Si mchezo umekwisha? Akampa, nenda kanunue. Ule akaenda kanunua, akarudi pale pale, kawa ameketi ulia. Mtume akirudi, wewe si nimekupa pesa? Akamwambia ndio ya Rasulullah, lakini mmechelewa nikenda. Kwa nini umechelewa? Balaa itakuwa ni ile ile. Nikiwaambia hii kwamba ilikuwa mmepotea hawatoniamini, mbati pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi twende, mimi nitakushufaia. Mtume aache kazi zake kwenda kumuombea kijakazi. Sasa wajua wewe kawaida wewe nyumbani kwako ukiwa umemtuma mtoto amechelewa, mpaka utaanza kufanya nini sasa? Utabaki umesimama nini dirishani, mbona haji, mbona haji, mbona.
Mbona haji saa zote, si ndio? Wenda ukirudi ukisimama ukiangalia. Sasa wale wenye nyumba, huu kijakazi leo ndo amekula kona. Mbona haji, mbona haji? Mara akamwona yuaja na mtume yuko mbele na yeye yuko nyuma. Haya amekorofisha nini huyo? Ashazua balaa huyo. Bismillah. Tuletea mtume huku, kuna nini leo? Manake Mtume swalla sallam alimwambia niache mimi nitangulie, wewe kaa nyuma. Sio wewe na mwanamke mwambia kaa mbele uniwekeze njia, atakupeka njia ya motoni. Manake mke kukaa mbele hatari. Fai bwana kufuatana na mwanamke, mwanamke ako mbele yako, wewe uko nyuma. Luqmanul Hakim asema afadhali utembee nyuma yako awe simba kuliko utembee wewe mbele yako kuna mwanamke. Yaani wewe utembee, waweza kutembea nyuma kuna simba, kutatembeleka. Nakumbuka yule mmoja aliniuliza, ustadh, ikiwa waswali shamba hivi, umesimama shamba waswali, mara mbele atokee simba, utavunda swala? Kamwambia ukiwa udhu nao endelea. Wewe niulize utakuwa na udhu? Unaambia utavunja swala, mwanzo huo udhu uwe nao, simba kutokee hivi, si wa TV baba, yaani hivi live, yani face to face, simba Allahu akbar, huyu simba. Niuliza mimi utavunja swala, mwanzo kuulize utakuwa na udhu? Ukiwa na udhu nao, basi endelea nao. Sasa katika sunna mwanamke usimweke mbele yako. Nabii Allah Musa alipokwenda kuwaona wale ndugu wawili, alipokuja wajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, akamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma sakaita lana. Hapa kuna darasa kubwa niwape. Mwanamke siku zote hafanyi debate, hafanyi mdahalo na mwanamume. Babangu akuita, ukinyamaza kwambia kuna nini? Asema sijui kwa kazi gani. Lakini angalia huyu mwanamke alivyokuwa amelelewa, alimwambia inna abi yaduuka, babangu yuakuita, liyajziaka, akulipe ajra ma sakaita lana, kwamba wewe umetufanyia msaada, babangu akuita. Kuna suala Nabii Allah Musa atauliza? Hakuna. Na mara ya kwanza alipowauliza aliwaambia la nasqi hatta yasdira ria wa abuna. Manake ngwambia mbona nyinyi mumekaa hapo? Sisi hatunishi mpaka wamalize watu kunisha. Hamuna mtu, kuna swala, kwani hakuna mwanamume kwenu? Shamaliza. La nasqi hata yasdira ria wa abuna shaykhun. Manake usituulize tena, tushakupa full details. Mwanamke ataka asijiwekee conversation mdahalo yeye na mwanamume, si sifa. Vipi kaka, hujambo? Unaona mwanamke kupigia simu, habari yako, mzima, huna neno, habari ya siku nyingi, wewe niambia utakalo. Mnachukua masala marefu, yametoka wapi haya? Qur'ani inatufundisha ni hivi. Sasa huyu Nabii Allah Musa alipoambiwa kwamba unaitwa, akamwambia sawa, twende, lakini mimi washa nkalia mbele. Kukiwa ni left we nirushie kijiwe pap upande wa kushoto, mimi nitakona kushoto. Ikiwa majua njia za mashamba si kuna chochoro chochoro zile, pita hivi pita hivi. Ikiwa ni kulia, rusha kikulia, lakini sio ukae wewe ukae mbele umfuate mwanamke. Baba we, hawa mitume hawakuamini, ha wewe sema mimi sina neno, wewe ndo mwenye neno. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akawa yuko mbele na ule kijakazi yuko nyuma. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika Mtume swalla sallam alikuwa na kaida yake, kana idha atal baba lam yastaqbil albaba walakin min ruknihi alayman au alaysar. Akija kwenye nyumba hasimami katikati ya mlango, ukifunguliwa ashaona kila kitu ndani. Adabu, simama upande wa kulia au upande wa kushoto, kisha akisema assalamu alaikum wa rahmatullah mara tatu. Idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan falyarji. Mtume anasema ukigonga, sisi huita kubisha, sijui nyinyi huko kubisha sehemu mara tatu, ikiwa hujajibiwa nenda wamelala, piga tena kengele. Wamelala hawa bwana hawasiki, piga tena. Umeshaambiwa idha sta'dhana ahadukum thalathan falam yu'dhan falyarji. Mtu akitaka istidhan, kutaka kuingia kwenye nyumba mara tatu, asipewe idhini, asijibiwe, na rudi zake tosha. Pengine wenyewe hawataki. Bado tu kuna watu watakugongea bwana, salala Muhammad.
He, mmelala nyinyi huko, aje na madirishani bado hayafuate. Hatari. Sasa Mtume akaita assalamu alaikum wa rahmatullah. Kule ndani wamesikia wale, wakawajibu wajibu kwa siri, lakini wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wale ndani wakajibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara tatu Mtume, na wao wajua kwamba kaida yake Mtume akibisha sehemu mara tatu kisha yuenda zake, assalamu alaikum wa rahmatullah, wale wakainua sauti wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume swalla sallam akamwambia, mlikuwa hamusikii? Akamwambia Rasulullah, wallahi lau tungejua kwamba baada ya hii utaongeza tena pia salamu, basi tungekuwa twakujibu kwa siri. Mara ngapi sisi nyumba yetu twatamani wewe utuambie sisi assalamu alaikum, yani wewe watuombea sisi amani ya Rasulullah. Tulikikujibu, lakini tukikujibu kwa siri. Ya salamu, yani ni Mtume amesimama nyumbani kwako akwambia amani washukie nyinyi. Bakhti gani hini? Akamwambia huyu kijakazi ni wenu wa hapa? Akamwambia naam ya Rasulullah, huyu alikuwa amepotelewa na zile pesa, mimi nikamsaidia, akanambia lakini nimechelewa, watanipiga nikenda, kwa hiyo mimi jitu mustashfi'an lah, nimekuja kumwombea shufaa, msimpige. Akamwambia ya Rasulullah, hakuna jambo jingine lolote lilokuleta hapa ila kwa ajili ya huyu mtumishi tu. Akamwambia hakuna jambo lingine ya Rasulullah, yani wewe umetoka utokako, sababu nkuja kumwombea tu huyu msamaha, tusimpige. Akamwambia naam. Akamwambia ya Rasulullah, tukushuhudiza hurran liwajhillah, sisi tumemwacha huru. Ikiwa wewe mtume mzima umeanza kuacha kazi zako zote kwa ajili ya kumtumikia mtumwa ombi lake, ya Rasulullah, kwa ajili yako wewe sisi na sisi leo twakufurahisha, huyu twamwacha huru. Ambia we sawa, we nenda, niachie mimi kazi yake nitamfanya mimi, nitamuonesha. Aachwe huru, iwe ndio sababu ya mtumwa kuachwa huru. Hizi ndio akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe mema yao, Mwenyezi Mungu atupe mazuri yao. Waambiwa siku zote ukizungumza, ukiona watu mmoja mmoja wainuke, jua kwamba watu washachoka na mazungumzo yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mimi sikuzoea tafsiri, mimi nimezoea mawaidha, kwa hiyo mtanisamehe pengine hii tafsiri hata sikwenda nayo vizuri, lakini alhamdulillah mufassiri tunaye, insha Allah taala itafasiriwa kufasiriwa insha Allah taala. Mimi nimejaribu kupiga grenda ile ya kuja kumwaga lami tu insha Allah taala. Mungu akipenda insha Allah mutayasikia mazuri. Nisimsifu sana manake atavunjika moyo lakini laisa alkhabaru kal muayana, hakuna habari kama kujionea mwenyewe. Usikose tu kesho, na kama leo hukuwahi, na mkamsifie na mwenzako, mwambie kesho baba huko Malindi tafsiri itakao kufasiriwa si ya kawaida insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atutakabalie amali zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe walo ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wenye kheri inshallah, na ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wenye kheri, na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kupendana, awape kusikitikiana, awape kuheshimiana. Mwenye mmoja inshallah Mwenyezi Mungu awape wawili, na mwenye wawili awape watatu, na mwenye watatu awape wanne. Muhimu lakini wala takunil khamisa fatahlika, watano hakuna, hao wanne tosha inshallah. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu awabariki waliosimamia jambo kama hili, jambo zuri kama hili. Mwenyezi Mungu ajalie haya yote yafanyikayo yawe katika hasanati yao. Na najua wametaka sana tukae siku zaidi ya hizi, lakini na sisi hoko pia hutayammam, hatutahirishi, lakini hutayammam kwa kuwa fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, kwamba maji hakuna mjini. Sasa tumebidi sisi mitanga ndo tutumike siku hizi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atujalie inshallah yakithiri maji yawe mingi sana mpaka iwe hakuna haja tena ya kutumia michanga insha Allah taala. Mwenyezi Mungu awabarikie wao na sisi atutie katika baraka zao insha Allah taala. Kama tumepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kama tumekosa ni taksiri yetu, na wao waweza kutulekeza.
Waweza kuturakibisha sisi muntawin tahtahum insha Allah taala. Ahsantum.